Baraka, acha. Nimeshinda, toka. Jamani! Jamani, sisi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda. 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 Ah, toka. Nimeshinda. Nimeshinda. I've won.
Kuna mwanzo na mwisho kwa kila kitu, hakuna kinachodumu milele. Sote tumekuwa tukingojea uamuzi huu, wema au mbaya. Hatimaye umefika na unamaliza mashaka yote na mvutano. Nataka kila mtu ajue jinsi ninavyoithamini Yanga kwa nafasi walionipa ya kuwakilisha na kuvaa beji yao. Hakuna mtu hapa Tanzania aliyejua wala kujali kuhusu kazi yangu hadi Luc Eymael aliponileta kucheza hapa. Asante kwa kocha kwa kuniamini na kufanya kuwa mkuu. Kuna msemo huko Ghana, daktari mbaya aliyekutunza hadi daktari mzuri alipofika lazima athaminiwe. Hata kama alikuwa mbaya, alikuweka hai mpaka bora aje. Hii ni kusema rasmi asante kwa Yanga SC na yote aliyonifanyia ni tabasamu au kunipenda nirudi klabuni kwao, bila kusahau mapenzi niliyoonyeshwa na mashabiki wao. Hakuna kitu kinachopewa ambacho hujapatiwa. Hii ni post ya Bernard Morison ikiwa ni appreciation post, akipost kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook baada ya sakata lake kuweza kumalizika. Na mimi nimeitafsiri kwa sababu ameiposti kwa lugha ya Kiingereza na mimi nikaitafsiri kuleta kwa lugha ya Kiswahili ili kuleta maana kamili ya kile ambacho BM3 ameweza kukipost. Kwa hiyo hatimaye sakata hili limemalizika na watu wengi walikuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Of course wengine wakiingia kwenye social media na kujaribu kuzua mijadala mingine ambayo inaendelea. Of course ni kitu sahihi, lakini upande wa Young Africans tayari wamekwisha toa tamko lao juu ya kile ambacho wao wanahisi walikuwa wanakitafuta katika kesi hii na kile ambacho wamekipata, na hatimaye kwa upande wa Yanga wamefunga ukurasa juu ya sakata hili la BM3 Bernard Morison. Lakini pia upande wa Bernard Morison, licha ya kuposti video ile ambayo umeiona pale mwanzo akishangilia na kufurahia, ni mzee wa vituko kama jinsi ambavyo tunajua, lakini baada ya kuposti ile video akaja na hii appreciation post ya kuweza kuwashukuru Young Africans kwa yote ambayo yamejiri, lakini pia kuwatakia kila laheri katika mambo ambayo yanaendelea na kufunga sasa rasmi ukurasa ule, na inaonyesha jinsi gani ambavyo yuko well professional Bernard Morison, kwa sababu ukiangalia ni changamoto tu za kimkataba ambazo zimetokea, lakini Young Africans watabaki kuwa klabu ambayo imemleta hapa nchini Tanzania, klabu ambayo ilimfungulia mwanga hata Simba Sports Club kuweza kumuona. Kwa hiyo kwenye appreciation post yake ameweza kueleza hivyo kinaga ubaga na kuweza kuweka wazi kabisa kile ambacho ameweza kukiamini. Leo katika baadhi ya vyombo vya habari, kila mmoja au baadhi ya wachambuzi wamejaribu kuliangalia swala hili kwa namna tofauti, na wengine wakijaribu kuelezea wapi wanahisi makosa yaliweza kufanyika. Nimemsikia Shaffih Dauda akijaribu kuangalia in deep kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na mimi nadhani unaweza kumsikiliza kwa namna moja ama nyingine. Dakika kadhaa tunaosikia alichokizungumza Shafi wakati ambapo anali address swala hili la Bernard Morison na swala zima hili la kesi alikofika katika mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS. Msikize Shaffih Dauda.
Walikuwa wanafanyaje? Wanachukua karatasi moja,
Si ule mkataba, yaani ule mkataba ule una peji labda nne. Wewe unakuja kusainisha peji ya mwisho, unaambiwa saini hapa, weka dole gumba hapa.
peji ya mwisho,
Na kuna peji ambayo unaona amount yako ya salary, unaona muda gani mkataba wako upo. Ile peji inaenda inachomolewa, inaitwa nyingine, salary yako inabaki ile ile, ila ule unaokuja muda upo tofauti na ule.
Tofauti,
Afu ngoma ile ndio inaenda kuwa registered kule.
ndio utakuregister.
Ehe.
Sasa na hiyo mistake inatoka wapi? Kwa nini labda Morison alikuwa na akili nyingi? Wachezaji wengi wakati ule moment ya kusaini mkataba, kwa sababu wao wanakuwa wanawaza nini?
Hela.
Hela ya wakati huo. Kwa hiyo ndo wakendaga mara nyingi hakuna na we, Amri atanisaidia kwa sababu yeye ndo mtaalamu wetu.
Jana alieleza vizuri, alitupa maelezo vizuri.
Mimi sikuwepo jana na jana bahati mbaya nilikuwa kwenye shughuli ya wizara.
Alishatueleza vizuri.
Mimi sikufuatilia kipindi.
Uzinduzi ile.
Sawa. Wachezaji wengi akienda pale akisha sign kaingizwa mzigo wake kwenye account au kapewa mzigo wake, hata kopi ya mkataba achukui. Umeelewa? Walio wengi Baada ya muda anaomba bana, kopi yako iko huku, utachukua na nini? Kwa sababu yeye wakati huo anakuwa hajui kitakachotokea baadaye. Sasa akija ile anawaamini
Yaani anawaamini.
Sababu si upendo mzuri, mna mchezaji wanakutaka tena mazungumzo mazuri.
Umeelewa? Kwa hiyo kama una kopi, ina maana ndo wanatengeneza mazingira wale kufa nini kucheza ule mkataba. Lakini kwa mchezaji ambaye ni smart, na ndio maana labda Morison yeye alikuwa na kopi ya mkataba wake.
Hata Singano tu. Sio
Singano. Singano. Nilitokea kwa Singano same.
hiyo ndani ishakuwa.
Umeelewa?
Unajua ni vitu kama unayo kopi yako, wao wanakutishia.
Mtu ambaye alipata madhara hayo ni Ajibu. Hiyo ya unajua miaka miwili kumbe watu washatia mitatu. Ajibu ndo alikutoka kwenye 18 ile.
Umeelewa?
Aliingia kwenye 18.
Na hiyo ilikuwa ni kwa wale vijana karibu wote ambao waliopandishwa, waliwachezesha chezeshea.
Waliwachezesha Kwa hiyo ni nyakati ambazo zimebadilika, ni nyakati za kuwa fair. Alafu kingine ushabiki wa Simba na Yanga na wenyewe wakati mwingine unatuhamishaga kwenye mambo ya msingi, umeelewa? Kutaka kushindana, yani kuonyesha kwamba ni gangwe kwa mashabiki. Na mashabiki ndio maana mimi mara zote na huwa nawapa lawama, wanapa sana pressure viongozi na viongozi kwenye mambo ambayo wanajua ukweli.
Mwisho wa siku viongozi wanaingia kwenye mambo ambayo wenyewe wanajua ukweli, lakini wanalazimika kwa sababu ya kutaka kuwatuliza tu wao waamini kwamba watu wanapambana.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kawaida, hakuna mtu aliyeshindwa. Kwanza niwapongeze, hata kingine Yanga mimi nilifurahisha, walitoa statement nzuri kabisa baada ya kumaliza kwamba wamefika, maisha yaendelee, umeelewa?
Yeah.
Ya, waangalie maisha mengine.
Maisha yaendelee. Na Morison nimeona akatweet hapa kaandika ujumbe mzuri sana, umeelewa?
Yeah.
Akiwa appreciate Yanga na yeye akisema yale yalitokea yameisha, maisha inabidi afanye nini, yaendelee. Kwa hiyo sio jambo la kushikia kidedea, hakuna mshindi.
Bango.
Mshindi kwa mujibu wa kesi, CAS ametupa maelekezo. Morison kashinda kesi, then hakuna haja ya kuanza kutamba tena, si ndio?
Na kesi unaweza ukawa, unajua haki mahakamani bwana, unaweza ukawa ulistahili kupata haki, lakini maelezo yako yakakukwamisha ukajikuta umepoteza.
Yakakukwamisha.
Okay.
Yes, na hayo ndio yalikuwa maoni ya baadhi ya wachambuzi wakijaribu kuangalia sakata hili la Bernard Morison kinaga ubaga, kitu ambacho kimejiri. Well, kitu cha msingi sasa hivi kuzingatia ni kwamba sakata hili limeisha, limechukua almost zaidi ya miaka miwili likiendelea kuzunguka kwenye social media, kwenye vyombo vya habari. Nafikiri hatimaye sakata hili limemalizika, sasa maisha yaendelee. Hatutaki tena kustuck kwenye habari hizi za Bernard Morison na Young Africans. Hem, nipe comment yako, unalimaliziaje sakata hili?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.